Na Kenya inatarajia kupunguza utegemezi wa kuagiza chupa za kuhifadhia dawa kutoka nje ya nchi baada ya kampuni moja ya kutengeneza chupa kutangaza mkakati wa kuanza uzalishaji wa chupa hizo mwezi ujao katika eneo la Dongo Kundu, Mombasa. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Mohamed Rashid anasema kiwanda hicho kitazalisha takriban chupa 300,000 za dawa kwa siku, hatua inayolenga kuhudumia soko la Kenya pamoja pia na nchi jirani za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa sasa wazalishaji wa dawa nchini huagiza chupa hizo kutoka India, jambo ambalo huongeza gharama ya uzalishaji na ucheleweshwaji wa upatikanaji wa vifunganisho. Kiwanda hicho kilichowekezwa kwa kutumia teknolojia kutoka Ujerumani, Italia na Uswizi kinatarajiwa kuajiri watu elfu ama watu 300 moja kwa moja na wengine zaidi ya 200.
In terms of status, we hope to start groundbreaking by next month in August, end of August 2026. And we hope to be able to ready and start production by July 2027. The plant is 80 tons, metric tons glass factory producing amber bottles for pharmaceuticals. Also the capability of doing flint bottles for other glass, for other packaging needs. It's a European machines, fully done from Europe, from Germany, Italy, and a bit of Switzerland. The plant should be starting production next year, as I mentioned. In terms of employment, we'll create employment of 300 people directly and at least another 200 people indirectly because of packaging material, sand, raw materials, chemicals, drivers, trucking, and we also hope to create jobs for SMEs. At least 100 SMEs will be created jobs here. Presently, you see all the bottles that are being manufactured in Kenya, Tanzania, and Egypt are all bottles for the soft drink industry and beverage industry. There's nobody doing pharmaceutical bottles right now. All the bottles pharmaceutical are actually coming in from India and Pakistan, mainly from India. So being brought in, imported from there, and hence the factories of manufacturing pharmaceutical products here, which is like the medicines, the antibiotics, and the drugs, have to actually import the bottles from outside rather than getting a local supplier, which is causing them inconvenience in terms of freight, in terms of cost, variable cost all the time.
Na wapenzi na wanaharakati wa mazingira wameandamana kupinga ujenzi